Unaambiwa vita nyingine ni kuhusu mchezaji wa Congo DRC na huyu si mwingine ni Makabi Lilepo, na unaambiwa kubwa kuliko, yani sio Simba wala sio Coast Yanga, wana Jangwani wote wanaonyesha dalili ya kuweza kumhitaji Makabi Lilepo, japokuwa kwa asilimia kubwa unaambiwa kikosi cha Simba kama Simba pia wameonyesha nia dhahiri kabisa, lakini pia kwa upande pia kikosi cha Yanga wana Jangwani, unaambiwa ile clip ambayo iliweza kuvuja kati ya Fiston Mayele akiwa anaongea video call na Makabi Lilepo kuhusu upande mzima wa kuweza kumhitaji aweze kutoa kwenye klabu ya Yanga. Pia ilikuwa ni moja ya clip ambayo ikazidi kuwapa matumaini sana wale mashabiki wa Jangwani. Kwa hiyo kwa upande mwingine sio Simba lakini sio Yanga, tunafahamu mchezaji wa DRC, lakini pia ukisikia panga pangua kwa Makabi Lilepo tunafahamu uwezo wake anapochezea timu ya taifa ya Congo DRC. Kwa hiyo kwa upande mwingine msimu unaokuja huenda utakuwa ni msimu wenye kutisha sana kutokea kuanzia kwa wale wachezaji ambao kwa sasa pia wapo kwenye vita kali kati ya Simba na kikosi cha Yanga wana Jangwani. Tunafahamu kikosi cha Simba lakini pia kikosi cha Yanga kwenye upande wa kuchukuliana wachezaji, lakini pia kwenye upande wa kuzidi kupeana yale madao ambayo huenda likazidi kuwashawishi wachezaji. Kwa hiyo huenda mchezaji akaja kwa lengo la kuchezea Simba, lakini kama wataweza kujilegeza, namaanisha pia kama wataweza kupoteza ule ubunifu wa kuweza kumturn mchezaji huyu, basi huenda akaenda kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo pia kumekuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo kwa Makabi Lilepo haijafahamika pia na haija exclusive kwa msimu unaokuja, basi huenda pia Makabi Lilepo akaweza kutoka kwenye klabu ya Simba, lakini pia kama pia kutakuwa kuna uwezekano wa kikosi cha Yanga wana Jangwani, kama itakuwa deal done, basi pia unaambiwa huenda akacheza kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo kumekuwa na 50 kwa 50, yani Makabi Lilepo 50 kwenye kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi, lakini pia 50 pia zingine na asilimia hizo nazidi kuwapa kikosi cha Yanga wana Jangwani, kwa kuwa unaambiwa wote nia ipo kwenye mchezaji huyu ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia ni moja ya striker bora ambaye anachezea kwenye timu ya DRC Congo. Kwa hiyo kwa upande mwingine, yani msimu unaokuja huku GSM katikati Makabi Lilepo, lakini pia bila kumsahau Mohamed Dewji. Yani vita ni kali sana, ukisikia vita ya Masai na Mang'ati basi ni kati ya GSM pamoja na Mohamed Dewji, yani wote wanalihitaji kombe la NBC League, lakini pia wote wanalihitaji kombe la klabu bingwa kwa upande wa msimu unaokuja. Kwa hiyo kwa kutumia wachezaji ambao wanafanya poa na ni professional player kama Makabi Lilepo, basi inakuwa ni jambo la kawaida sana. Kwa pia ni moja ya issue ambayo inazidi ku make line sana. Cha msingi ambacho pia ningependa uhakikisha unazidi kufanya ewe mshabiki wa channel ya Hatuboy Media ni kusubscribe, kulike na comment ya channel pendwa ya Hatuboy Media. Usisahau kudrop zile comment zako.